Nataka uniambie aje. Ehe, kwa nini tuseme bwana ako na bibi yake akufe, kwa nini huyu bwana hawagi side chick?
Haezi oa juu pengine hajapata mwenye anakaa kama bibi yake mwenye amekufa.
Why do you think that this guy does not marry his side chick?
Because side chicks are not meant.
Okay. Criteria ama threshold ya kupima mwenye alifaa kuwa wa kukuwa married ni gani?
Lazima ukuwe wife material.
Haya, this fabric of white material inafaa kukaaje?
Tunaanza na futi 7 kuendelea.
Ah, sasa unaona sasa huyu anasema aje? Sasa wewe sababu ni wafuti hapa ndio unakuja kutuambia ati sasa wewe ndio wife material. Haya, kama wewe ni wife material, ushawahi kukua ati umeoleka na mwenye alikuwa mwenye ni widow?
Bado sijaolewa na widow, lakini natafuta.
Sasa nikuulize, si wewe ni wa viti 7, kwa nini umekosa? Ati unasema nini? Huyu anasema ati nyinyi wafupi hamfai kukua nini? By the way, nikuulize, ufupi na urefu, wepapa na unono, is it among the qualification for someone when marrying?
Mhm.
Hai, sio qualification. Qualification ni sasa ni urefu ama ni tabia ama ni nini?
Ni tabia na mwenendo. Urefu haitajenga urembo.
Si wewe ndio umetuambia miaka milioni 7. Sasa hiyo swali hata wewe mpendo mtazamaji tujibu. Kwa nini in the event of divorce or death this man do not marry the side chick? Kindly tell us hapo.